Bwana, hapa tunaenda kwa dogo ambaye anajifanya kwamba yeye kakake ni Harmonize. Ndio tupo katika maeneo haya hapa bwana. Harmonize ndo hapa hapa. Ngoja tujaribu kugonga kwanza tumsikilize. Kuna jamaa anatoka na rungu mwanangu, napigwa rungu moja mzee nakuta kwa. Hatari. Huyu. Kaka vipi sasa?
Salama kaka.
Kwema?
Kwema.
Bwana hapa tumeelekezwa bwana, hapa ndo Harmonize anapokaa.
Ni kweli alikuwa anakaa hapa ila kwa sasa kashahama katika eneo hili.
Ameshama. Kwa sasa hivi yupo nani?
Yupo mdogo wake.
Mdogo wake. Huyu ambaye tetesi ambazo anazipata kwamba yeye ndo anafanana na nani?
Ni kweli.
Basi tunaweza tukamwona kweli?
Unaweza ukamuona yuko kule.
Ndo yule kule ambaye anasafisha safisha magari. Ndo mdogo wake.
Ndio mdogo wake huyo.
Lakini vipi Harmonize hapa anakaa maeneo gani kwa sasa hivi?
Alipomaliza kuhama hapa hatukujua ameenda wapi, ila mpaka labda ukimuona mdogo wake kule ndio atakupa ukweli zaidi.
Nasikia WCB kama hizi tetesi labda kama ya mlinzi hapa ni kweli?
Ni kweli kaa hapa. Navyosikia ni sahihi kwa sababu ukisikia mpaka mimi nimepata sahihi, nimepata kupata maneno hayo inawezekana ni kweli.
Ulishakaa na Harmonize labda kuongea labda kuhusiana na swala kwa ama WCB?
Tuje kukaa kwa sababu mtu alikuwa yuko busy sana.
Uko busy. Hata siku moja hata kukaa kwenye chakula cha mchana tu hamjawahi kukaa.
Kukaa tushe kukaa, lakini kuzungumzia hilo swala ndio kwa bado.
Huna undugu na Harmonize?
Mimi kwa kweli ni kazi yangu naiona ulinzi tu basi.
Labda sawa, labda kifupi labda.
Mdogo wake anaweza akakutosheleza zaidi.
Labda kwa kifupi labda ili mlikutanaje na Harmonize hadi ukawa mlinzi?
Harmonize mimi kuna mtu aliniunganisha naye ndio nikaa nimekuja kumfanyia hii kazi.
Ya ulinzi. Kwa majina labda unaitwa nani?
Mimi naitwa Edmund Lwemambi Karo.
Edmund. Anakaa kijamaa na mjengo mkubwa sana.
Jengo kama unavyoona mwenyewe nadhani unaona, si mpaka wadisiwe, nadhani unajua.
Kweli aisee, yani mjengo unaonekana wa maana sana. Alafu yani ndani mko wawili tu.
Wawili tu.
Hata shemeji hamna.
Hamna shemeji.
Basi ngoja tumwangalie kwanza, ndio yule kule anaosha magari. Bwana hapa ndo dogo anapokaa Harmonize anaonekana kwamba haya magari kamwachia mdogo wake. Da. Sasa anaonekana dogo yuko vizuri sana. Alafu jamaa amehama katika kitengo cha WCB. Anaonekana huyo mshikaji kipindi cha nyuma alikuwa na mkwanja sana. Hebu ngoja kwanza tumwangalie dogo. Yaani magari yote haya mwanangu. Da. Huyu dogo kweli anaonekana yuko vizuri. Yaani anaachiwa magari na kakake kama haya. Mimi nakwambia sitoki nje, haki ya Mungu hivi. Yaani kodi hapa zitanitambua. Hey, yeah. Baba vipi?
Niambie stani kitana.
Safi vipi aise?
Ah, safi ndugu yangu. Karibu sana, karibu sana.
Safi aise, kwema?
Kwema kwema. Safi, karibu.
Lete habari.
Ah, bwana nipo.
Bwana tumekuvizia hapa. Yaani hapa tumekuvizia mwanangu, yani mimi nimetoka huko mwanangu nikajua si kama nitakukuta aise.
Ndio. Mwanangu nipo. Sema brother akaingia kati hivi.
Ndio.
Lakini nipo hapa nafanya fanya usafi, si unajua asubuhi. Ya, asubuhi ndugu yangu.
Kwa ina maana sasa ina maana wewe yani mjengo wote mwanangu boss nani brother kakuachia?
Hakuna kawaida kwa sababu nilikuwa naishi naye.
Uko naishi naye?
Ya, nilikuwa naishi naye. Kwa hiyo akatoka kidogo yupo nje ya nchi.
Ndio.
So nikaamua sasa hivi nipo hapa natulia, lakini mimi sina muda, nataka niingie. So unajua job la kilo asubuhi, nikasema ngoja nifanye fanye mausafi hapa. Mambo kidogo yakae sawa.
I see. Yaani kwa hiyo hapo ina maana unapiga piga usafi na nini? Kwa hiyo ina maana bro amehamia wapi sasa?
Bro, saizi nahisi kaenda China. Ya, kuna mambo anaweka sawa.
Ndio.
Umeona, kwa sababu unajua taratibu zake za kimuziki. Umeona eh?
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingi hajamalizia, lakini kama saizi unasikia kuna process ambayo iliyotokea.
Hebu tusogezee bwana kamera kidogo maana ili tuweze bwana kumsikiliza. Huyu ndo dogo anayefahamika kwamba anajulikana kama mdogo wake na Harmonize. Yaani kakake Harmonize huyu ndo mdogo wake sasa.
Ya, kiukweli ni brother wangu, sawa.
Ndio.
Pia siwezi nikasema sana kwa sababu ni vitu vya kawaida.
Ndio.
Lakini tukitoka nje ya mada, so kwa sababu alivyoondoka aliondoka ghafla.
Ndio.
Umeona eh? Lakini yeye mwenyewe najua kaenda kwa kazi yake maalum, umeona eh? So mengine siyafahamu, sijajua kwa wewe mwenyewe nani.
Hamna, kwa sababu we ni kaka yake, si ndio?
Ya mdogo wake mdogo.
We mdogo wake. Sasa kama wewe ni mdogo wako, kwa nini usifahamu kama kaka yako ratiba zake labda zimekuwaje kwaje? Na inawezekanaje kwanza akakuachia kwanza mjengo mkubwa kama huu alafu gari zote ngapi? Sita hizi mwanangu. Kweli?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Kila kitu katika maisha ni kujiamini.
Ndio.
Sawa? So ukijiamini, naamini chochote unachofanya unafanikiwa.
Ndio.
Sawa, na usipojiamini na bila kuwa na imani huwezi kufanyaje? Kufanikiwa. Pia nikimwongelea kama yeye kaamua Kutoka WCB sio kutoka, ni uamuzi wake. Sawa, najua ili swala wanafahamu, kila mtu anafahamu. Na sababu kubwa ya kutoka sio ugomvi, hapana, lakini unavokuwa, unavo develop, unavokuwa na kuchukua uamuzi na kuchukua hatua kama ile, manake ushajipanga. Kwa blaza kajipanga, sawa, ndio maana akaamua separate, kajipanga. Pia uongozi wanafahamu hilo swala. Sawa? Kwa hiyo kajipanga, ndio maana akaamua atoke, umeona, afanye mambo yake mengine ya msingi.
Ina maana kuniambia kwamba hizi tetesi za Harmonize kuhama katika WCB ina maana kwamba ni kweli.
Sawa, hizi ni kweli pia kila mtu anafahamu, na ili swala sio la kujificha, manake yeye mwenyewe kaamua kutoka moyoni, na pia akafanya jambo jema sana kujitegemea, kwa sababu mtu ukijitegemea umechukua maamuzi ambayo umeshajiweka sawa sehemu ambayo unaweza mwenyewe kujimiliki. Kwa hiyo anaweza mwenyewe kujimiliki, anaweza kufanya yoyote anayotaka yeye.
Na shemeji yuko wapi lakini?
Isemi bado. Labda kwa mfano nataka niende supermarket, naweza nikatoka na Noah.
Ndio.
Labda pale kuna gari nyingine kaachia Subaru, naweza nikatoka nayo. Kwa gari yoyote ambayo najisikia mimi kutumia nayo natembea, kwa sababu ni kawaida.
Na mafuta nani anakujazia labda?
Mafuta kwa siku yanatumiaga pocket money ambayo inatumia kwenye mafuta tu.
Ya mafuta.
Yeah.
Kwa ina maana upo katika ulinzi wa kuangalia mjengo wa bro au kakuachia, maana sasa hivi sikahamia katika mjengo mwingine na wife.
Yeah, ndio. Hii nyumba kaniachia. Yeah, na kila kitu tunachokiona ndani kaniachia. Kama utaweza naweza nikakuonyesha, tukaingia ndani ukacheki. Yeah.
Kwa ina maana mkataba kila kitu tayari imeshaandikishana kwamba mdogo wangu bwana, mimi sasa hivi nakukabidhi mjengo hapa, inabidi na uanze nao maisha.
Yeah, hiyo kitu bado sitaki nikakudanganya, lakini then nikasema akirudi ataweka mambo sawa, lakini kaniachia mjengo nikae kwa sababu yeye yupo nje ya nchi.
Na vipi lile bifu lake na Diamond imekuwaje? Kwa hiyo ilikuwaje sasa hilo bifu la kati ya Diamond pamoja na kakako?
I say ujue kwa kitu kimoja katika maisha. Maisha kama maisha tunavyoishi siku zote, tukiishi maisha ambayo ni mazuri kwa kila mtu inakuwa ni vizuri zaidi.
Ndio.
Maisha ambayo yale ya kuishi kugombana sio mazuri. Siwezi nikasema amegombana, hapana. Kuhusu Diamond ambao bosi wake, sawa, hawajagombana, sawa.
Ndio.
Lakini kama unamjua Mwarabu Fighter, Mwarabu Fighter unamfahamu?
Ndio. Namjua.
Yule bodyguard wa Diamond.
Rafiki yangu sana yule.
Yeah.
Yule ni mtoto wa shangazi yangu, binamu yangu, mjomba wangu, hasa kakake mdogo.
Okay.
Niambie.
Yeah, sasa yule Mwarabu Fighter alikuwa anatembea na demu wa Harmonize.
Ndio.
Sawa, ambao unamjua jina na unamfahamu, sio mpaka nimtaje.
Usitaje jina.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo blaza iko kitu alichukia kikweli. Hata ungekuwa ungechukia. Umeona? Akaamua yeye aseparate yeye kama yeye, lakini Mondi akasema hapana. Yeye ni wito wa muhimu sana WCB. Kaingiza mapato mengi sana makubwa. Umeona? Tofauti na mtu ambaye ni anamlinda bodyguard, umeona? Akaamua mtoe. Sawa? Akaamua mtoe. Kwa hiyo sasa basi, lakini kuna nyimbo moja inaitwa nyimbo ambayo kaimba na nani yule?
Kiunchifu.
Acha kiuchifu. Ile nyimbo alimba Diamond na nani?
Na ni msanii wa nje au hapa hapa nyumbani?
Uishaisahau? Hapa huyo jamaa anaimba Boringo hizi.
Fally Ipupa.
Fally Ipupa, Fally Ipupa. Sasa mambo sifuatiliagi sana.
Ndio.
Umeona? Kwa ile nyimbo alivyoimba akamtaja Harmonize. Ile swala Harmonize hakulipenda. Umeona?
Kwa sababu gani hakulipenda Harmonize?
Kwa sababu unajua waliingia makubaliano. Umeona kuna vitu vya kukata, kama ndio Mwarabu Fighter alitoka. Sawa, akafukuzwa, lakini yeye hakupenda kile kitu.
Ndio.
Ndio Harmonize kamfanya mapenzi juu ya mfukuzi ya Mwarabu. Hakuwa hapendi kile kitu kutajwa. Umeona wewe kila mtu ana tafsiri yake. Ujue ukiwa msanii mkubwa macho ya watu yanawaangalia. Kwa hiyo kila mtu anakuwa ana maneno yake ya kusema kulingana na ile nyimbo iliyotoka. Kwa hiyo Harmonize hakupenda na kila kitu, lakini akaamua nyamaze kimya. Lakini tukiachana nayo, Harmonize katoka mwenye WCB, sio kiugomvi. Ni uamuzi wake aliochukua, na pia kwa stage aliyofikia ni msanii mkubwa sana. Sawa?
Ndio.
Maana yake tukizungumzia Afrika Mashariki Harmonize anajulikana.
Ndio anafahamika.
Sawa? Kwa hiyo mimi naamini Bro kafanya jambo la msingi sana na pia akachukua hatua kubwa sana ambayo ni ya mfano wa kuigwa na watu wengine.
Kwa maana nataka kuniambia kwamba sasa hivi Harmonize ana lebo nyingine.
Harmonize ana label nyingine. Kwanza niseme kitu fulani ambacho watu wengi kama hawakuwa hawajui. Sawa? Harmonize alivyotoka WCB, sawa? Ukiangalia katika alivyotoka tu WCB pale, akamfollow Alikiba.
Ni kweli unachokizungumza alimfollow Alikiba?
Yeah, alimfollow Alikiba.
Wewe ulizipataje hizi taarifa?
Sio kabla hapo, sawa.
Diamond najua na Alikiba, kwa watu wengine wanaweza kusema wanabifu, hapana, wale ni wasanii ambao wapo vizuri tu. Sawa, hata WCB na Alikiba wapo vizuri tu. Lakini Harmonize ni mpenzi wa kila mtu. Sawa? Ani anaga beef na mtu. Msanii yoyote yule yupo naye fresh. Kwa alimfollow Alikiba kama ni best friend, ni best wake friend, ni mtu ambaye mtu wake wa karibu. Sawa? Tofauti nje ya kazi, lakini ni mtu wake wa karibu. Lakini watu walikuwa wanajiuliza kwa nini kamfollow Alikiba kipindi kikatoka WCB. Kwa hiyo ndo ikawa kama nukta hivi. Junction, watu wakawa wameachiwa na maswali, hapana, yule ni best wake kitambo, ni rafiki yake. Umeona? Unajua urafiki kuwa na mtu sio paka amsaidie kutumia pesa, hapana, lakini urafiki mawazo pia inakuwa ni vizuri.
Ndugu unayefuatilia matangazo ya kupitia Stan Kitana YouTube, unaambiwa kwamba Harmonize ni mtu peace sana, sio mtu mwenye majivuno, labda mtu mwenye nini, ni mtu simple sana, hana hata wasiwasi, kwa sababu mdogo wake ndio ambapo anatuwakilisha kwamba anatuambia kwamba hana tatizo Harmonize na hana bifu na mtu. Huyu hapa mdogo wake leo ndio tupo naye hapa, tumemhoji. Leo tutatuambia yote mzee baba. Yaani leo hatukuacha hapa, hatukuacha hata na kipande hapa. Kwa hiyo sasa hivi ana ratiba gani sasa hivi Harmonize, labda kuachia nyimbo nyingine?
I say saizi brother nahisi anajipanga. Sasa hivi brother anajipanga.
Anajipanga.
Kwa hiyo kuna mambo anaweka sawa, lakini naamini naomba raia mkae tayari kwa sababu tuseme sasa hivi tunasema ni itakuwa ni hatari, yani tutakuwa tunataka tufanye kitu ambacho ni mfano wa kuigwa, ni mfano.
Wewe Harmonize ni ndugu yako au labda unatafuta kiki?
Ujue kwa watu wengine wanaweza wakashangaa. Mimi Harmonize ni brother kabisa.
Ni brother, baba moja, mama moja.
Yeah.
Na we ni mzaliwa wapi?
Konde boy, Konde boy.
Ah, kwa maana pia nao wenyewe ni Makonde.
Mimi Makonde.
Ah, labda wewe unaonaje na mwisho siku na ukawa msanii?
Hapana, unajua kila mtu sasa hivi, kila mtu na kitu chake anavyokipenda. Mimi kiukweli mambo ya kuimba mimi siwezi.
Wewe uweze.
Yeah.
Kwa hiyo unafikiria kufanya nini kitu kingine tofauti na kakako?
Mimi ni mwigizaji ambaye ni mzuri sana.
Ndio.
Ni mwigizaji ambaye ni mzuri sana ambao anacheza serious, nacheza comedy. Kwa hiyo ni mwigizaji ambaye nipo vizuri sana, ambaye nina confidence pia najiamini na kitu ninachokifanya. Na mimi nikifanya kitu najua kitakuwa bora zaidi.
Kwa hiyo ina maana unataka kuniambia kwamba mjengo umeachiwa kila kitu na vitu vilivyopo ndani ya nyumba hii.
Ani haina shida kama unaweza tukaingia sebuleni pale ukacheki vitu, ukaingia baadhi ya vitu, haina shida.
Haina tatizo. Ndugu yangu, tukacheki ndani, tufaidi vitu. Dogo yani ameachiwa vitu na Harmonize. Anaonekana kweli kakake ana tatizo. Tukacheki ndani na mimi nikikuta kitu kizuri nabeba naweka mfukoni. Twenzetu. Official account Stan Kitana.